Lengo letu kubwa kabisa la leo kuwaita ilikuwa ni kuwaambia au kutangaza rasmi kuhusiana na kuanza kwa tamasha letu la Wasafi Festival 2019. Tamasha ambalo naamini pengine vijana wengi na watu wengi tofauti tofauti wamekuwa wakisubiria kwa hamu sana, na sisi tuko zaidi ya tayari. Tulifanikisha kufanya kama sasa mkuu wa mara kwanza tulifanya mwaka 2012. Baada ya kufanya mwaka 2012 tujipima kwanza, tufanye mikoa miwili. Tukaona kumbe tunaweza, tutakiwa tujipange. Tukajipanga mwaka 2017, 2018 tukafanya tena. Tulivyofanya tukaenda mikoa mingi zaidi, tukafanikiwa. Lakini katika kila kitu lazima kuna kujifunza ndani yake, na ili uweze kuwa bora lazima kuna vitu ujifunzie ndani yake. Tukapitia mafunzo mengine ambayo tunaamini yametukomaza na kutufanya tuwe bora zaidi, na ubora huo ndio ambao tumepanga kuonesha mwaka huu 2019. Na labda watu wafahamu Wasafi Festival ni nini. Wasafi Festival ni tamasha ambalo limeandaliwa maalum kabisa kwa sababu ya sio tu burudani, iwe ni sehemu ya kama sisi vijana au Watanzania kukutana kwa pamoja, kuoneshana upendo, kuburudika, sanaa mbalimbali kukutana. Lakini licha ya sanaa, hata wenzetu wanaofanya biashara tofauti tofauti katika kila mkoa tunaoenda, biashara zikue. Mfano mzuri, kama tukiingia katika mikoa, biashara za bodaboda zinapanda, vibajaji, hoteli, biashara zinapanda. Katika kila mkoa tunaoenda, at least watu wanaotazama na kutusikia katika nchi na mikoa tofauti tofauti ya nje ya Tanzania wajue kuna mkoa unaitwa labda Shinyanga, kuna mkoa unaitwa labda Mwanza. Yaani uwepo wetu katika sehemu tunaenda sisi iwe sehemu ya kutangaza utalii wetu wa Kitanzania, iwe sehemu ya kuongeza upendo, kwa sababu kama sisi WCB mara nyingi tunakuwa watu kwenye shida tofauti tofauti, lakini kupitia Wasafi Festival tunaweza kukutana na wasanii wenzetu, tunakutana talents tofauti. Katika Wasafi Festival pia tumekutana na watangazaji tofauti tofauti mikoani ambao leo pia tuko nao katika Wasafi Media. Tumekutana na hata waandishi, tumekutana na wasanii na watu tofauti tofauti. Ndio lengo kuu la Wasafi Festival. Mwaka huu tutaenda kidogo mikoa sio michache, tutaongeza kidogo kwa sababu kila mwaka lengo ni kukua, na kama tulivyosema kwamba tumejipanga kwa kweli raundi hii na tunahakikisha hakuna kosa lolote litakalotokea. Na kabla sijafika mbali, nashukuru sana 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 serikali yetu ya Tanzania. Shukuru sana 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 BASATA kwa kutupa dhamana nyingine, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kusema hapana, sisi hatuwapi dhamana nyingine. Lakini baada ya kuona na tukuambia kwamba ndio sisi ni vijana tulikuwa tunaanza, na mara kwanza unapoanza kitu of course lazima kuna uwezo kupatia sana, kuna vitu vingine kidogo utakosea. Wakati ule tukaonyesha plani yetu na mpango wetu mzuri wa mwaka huu, wakatupokea vizuri sana. Wakasema tunawaamini na nendeni msituangushe. Na sisi hatutoangusha, tutafanya kitu kilichokuwa bora kitachokipa sifa na heshima nchi yetu. So tutaenda mikoa zaidi tunaenda mwaka jana, na watu wategemee nini? Watu wategemee burudani ya tofauti kuliko mwaka jana. Sometimes inaboa zile kila saa mikono juu mikono chini, mikono juu mikono chini, makofi anaboaga. Kila saa mtu atakasema yeye sema hii. Tunajua sometimes inakera. So mwaka huu tumeongeza ubunifu zaidi kwenye stage, tumeongeza chachu ya hata wasanii watatokea katika wasanii watakuwa wanakuja kuperform. Juzi wakati tupo kama tulikuwa tunafanya Yesu, ili sisi tunaita Yesu kama Wasafi. Tulikuwa tunaangalia je, tukiingiza mfumo utaendaje? Tulikuwa tunatizi, yani pia tulikuwa tunajipima Wasafi Festival tunaua vipi round hii. Na Mwenyezi Mungu akabariki kama ikaenda vizuri, watu wategemee show kweli. Wasanii wangu nawaamini sana, na hata wasanii wote ambao tutawachagua ili Wasafi Festival ni wasanii ambao tunaamini wanaweza kweli kufanya show. Lakini kijizungumzia mimi kama mimi sicheki na kima, mwaka huu na perform kweli kweli sana. Na ukiangalia tu leo asubuhi wakati nakuja hapa nimeachia video mpya, yaani kama nimejipanga kweli kweli, nazisubiri hizo stage sana kiukweli. Lakini asikwambie mtu, hakuna kitu ambacho mwanadamu yote anafurahi au anafarijika kama mkiwa na kitu cha kwenu nyumbani. Nipongeze sana serikali ya awamu ya tano, Mheshimiwa Rais na Viongozi wengine wote kwa utendaji wao, kiukweli leo hii Mwenyezi Mungu atubariki na sisi tuna shirika letu la ndege ya Tanzania. Mwanzoni wakati watu wanasema wakati zinanunuliwa zile ndege, wakati zinaingia, watu wengine walikuwa, mwingine haoni faida yake kwa sababu anaona yeye kama asafiri, anaona kama mimi nafaidika na nini. Ila ya Tanzania hii leo hii ndio inatusaidia sisi kuleta katika mkoa wako tufanye show. Pengine kufika ingekuwa tabu. So kuna vitu vingine serikali inaweza ikafanya usijue faida yake kwa direct, ila indirect ina faida nyingi sana. Moja ya faida ndio kama hii hapa. Niwashukuru sana ya Tanzania kwa sababu walikuwa na uwezo wa kusema kwamba hawataki. Kwa nini wanataka kutangaza? Rais mwenyewe anatangaza, sisi tunatangaza nini sasa? Yaani kwamba rais mwenyewe tayari kishasema kwamba ni ya Tanzania, na maana ina nafasi kubwa. Lakini kwa sababu wana support, wanathamini watoto wa Tanzania, na lengo ni kwamba kuhakikisha kama Tanzania kazi zinafanyika. Unajua vijana tunaenda kufanya kazi, tunaenda kukutana na vijana wenzetu, wakaamua kutusupport kuhakikisha kwamba kila mkoa tutaoenda utahitajika kwenda na ndege, basi ya Tanzania itatufikisha pale na kufika salama salimini na kuturudisha nyumbani salama. Tunawashukuru sana na asante sana. Mimi nisiseme maneno mengi kama alivyosema mkubwa wangu Fela pale, maneno mengi huleta fitna. Ila watu wasikilize leo kwenye Block 89 tutatangaza rasmi kuanzia leo mpaka Ijumaa, tutatangaza rasmi msemo maalum wa Wasafi Festival mwaka 2019, na ningeomba sasa hivi nitangaze mikoa mitatu ya kwanza ambayo Wasafi Festival itaanza kwenda, ambapo tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 ndio tunaanza rasmi na tamasha letu la kwanza, show yetu ya kwanza ambayo itafanyika pale Muleba. Kulikuwa kuna vuta nikuvute sana, ianzie wapi nini mpaka kuondokea Muleba, basi kuna sababu. Na mimi mmoja wapo, mimi sija kufika kufanya show Muleba, na nasubiria kwa hamu sana, na niwaambie tu wakazi wa Muleba kwamba nakuja kwa kishindo. Mimi kama mimi najua tongo tu kwa mimi napenda nijizungumze mimi kama mimi kwanza. Mimi nakuja kwa kishindo. Hiyo Muleba tarehe 12 ya mwezi wa 7 nimejipanga kweli kweli. Na watu wategemee burudani kubwa. Baada ya hapo tarehe 14 ya mwezi wa 7, yani tarehe 12 Muleba, tarehe 14 ya mwezi wa 7 tutadondoka pale mjini Tabora. Tabora tarehe 14 ya mwezi wa 7 Wasafi Festival iko hapo. Cha kufanya tu sasa hivi, andaa nguo zako, andaa viatu vyako. Kwa wanawake tunashauri msivae viatu virefu kwa sababu kanyaga kanyaga hutaweza kucheza, tuongee kweli. Na sasa hivi kwenye kila mkoa tutaenda, tutakuwa tunakuja, tutawatangazia maduka ambayo specific nguo zetu za Wasafi Festival au za WCB Wasafi. Kila mkoa tutaenda, tutawatangazia kwenye duka gani kila mkoa nguo zetu maalum za WCB Wasafi zitakuwa zinapatikana. Tarehe 20 ya mwezi wa 7 tutakuwa mjini Iringa. Iringa ina bahati sana na Wasafi Festival kwa sababu kila tukienda wanatupokea vizuri, na tuwasisitize pia mikoa mingine ikianza kutupokea vizuri tutakuwa tunarudi mara kwa mara. Iringa ni mkoa ambao kila tukienda pale watu wanajaa kweli kweli, na tunashukuru sana, na tarehe 20 mwezi wa 7 tuko hapo. Hii ndio mikoa ya kwanza mitatu ambayo nirudie tena, tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2019 tutakuwa Muleba. Tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2019 tutakuwa Tabora. Tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 tutakuwa tuko Iringa.